Big Star TV habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametaja maeneo yanayoongoza kwa rushwa nchini ni wanasiasa, Jeshi la Polisi, ofisi za umma na mahakama, akizitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia taasisi hizo. Amesema makundi mengine yanayoguswa ni pamoja na wafanyabiashara na taasisi za elimu ya juu. Rais Samia ameeleza hayo leo Julai 11 mwaka 2023 jijini Arusha katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kupambana na rushwa barani Afrika yaliyokwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 20 tangu kusainiwa kwa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kupambana na rushwa.
Wanafuatilia kwenye TV pale nilipokuwa napata nafasi, na nimekuwa nikifuatilia mijadala na nimesikia taasisi mbalimbali, watu mbalimbali, watoa mada mbalimbali wakijadili rushwa katika maeneo kadhaa. Watu waliosemwa sana kwenye mkutano huu ni sisi wanasiasa ambao ndio tunaendekeza sana rushwa, lakini pia wamezungumzwa wafanya biashara. Kwa bahati mbaya, vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Polisi na lenyewe limeguswa, lakini maofisini tunakofanya kazi kumetolewa mifano, kumelaumiwa. Hali kadhalika mahakamani nako hakukunusurika. Nilikuwa nasikia mijadala ikitajataja mahakamani, vile vile vyuo vya elimu ya juu na kwenyewe kote kumetajwa tajwa. Sasa nadhani wale wote walioshiriki hapa tumeona kwa takwimu, na nilikuwa naona picha pia zikionyeshwa za ushahidi kuonesha rushwa ilivyoshamiri katika maeneo hayo. Kwa wale wote waliohusika na maeneo hayo, tutafuatilia maazimio ya mkutano huu na twende tukafanye marekebisho katika maeneo yetu.
Hii ni Big Star TV na mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.